Yes, mambo vipi, mambo ni gani? Karibu sana kwenye The Trending ya J&R Mtita TV. Aha, mi naitwa Babu Ali the best, na of course leo kwenye trending big issue ni kuhusiana na mshikaji ambaye anafahamika kama Mwijaku na amekuwa akimake headlines sana. Leo tu ametoka kuongelea issue ya Diamond Platnumz kuwa underground, na tunafahamu Diamond ni mtu ambaye siku chache zilizopita alimpa dili ya Wasafi Bet, lakini akasema kwamba ni dili ambayo yeye haimzuii Diamond akifanya vibaya kwamba asiweze kumchana. Sasa anaendelea na issue za kuendelea kumchana bosi wake huyo Diamond Platnumz. Tunasema bosi wake kwa sababu tayari ameshampa dili ambayo imemfanya Mwijaku aweze kusogeza siku mbele. Sasa baada ya kutoa vijembe hivyo kwa waandishi wa habari kwamba Diamond ni msanii ambaye ni underground, amerudi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutoa uhusia mzito sana, akiposti picha ambayo inaonekana jamaa ameweka sana, yani amependeza, lakini pia akaweza kuandika caption yenye uhusia mzito sana kwa washikaji au wanaume. Na nikinukuu uhusia wake anasema kwamba tumia dakika chache kufanya uamuzi na siku nyingi kufanya utafiti. Wanaume wengi sana wanaongoza kwa kuhonga huwa na mkono mfupi wa kuhudumia familia zao pamoja na kujali wazazi wao. Ni kazi rahisi kumkuta mwanaume anakunywa pombe baa ya shilingi 20,000 kwa siku moja na mama yake mzazi ana pea mbili za kitenge, bila kusahau wazazi hawana uwezo hata wa kununua kilo moja ya nyama. Ila ni kazi rahisi sana kumpangia mwanamke kimada nyumba na kumnunulia gari kimada, wakati ada ya mwanao huwezi kuilipa. Nitajie mtu anayemtolea Mungu fungu la 10 ambaye hana mafanikio katika maisha yake. Hapo Mwijaku alikuwa akiuliza swali. Nionyeshe kijana yoyote ambaye hutumia wazazi wake pesa za matumizi ya nyumbani ambaye hajastawi katika maisha bora na yenye tija. Nalo anauliza swali, yani muonyeshe kijana yoyote ambaye yeye huwa anahudumia wazazi wake na hajafanikiwa. Kila palipo na baraka ya wazazi pana hazina ya mafanikio daima. Jitahidi mara nyingi kuwapa wazazi faraja ili wakunenee maneno mazuri yenye baraka na hazina ya furaha yako katika maisha yako. Manunguniko huleta laana katika maisha ya mwanadamu na maneno ya baraka huleta mafanikio katika maisha. Ni wakati sahihi wa kuwapa faraja wazazi wetu kwa upendo wa asilimia chache ya tukipatacho ili maisha yetu yawe na baraka. Mama ana uwezo wa kumtumia doti mbili. Una uwezo wa kumtumia doti mbili za kanga na akakuombea dua ya baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ila unaweza kumnunulia kimada iPhone 6 na akakuomba tena umnunulie airtime ya bando pamoja na Brazilian hair au Brazilian wig, sababu wamejaa laana na ndio wanaovunja ndoa za watu kila uchao. Kama upo kwenye ndoa, basi hakikisha unapata baraka kutoka kwa mwanamke bora ambaye ni mkeo, sababu yeye ndiyo kila kitu katika maisha yako. Kisha unapata baraka za wazazi wako, kwa sababu ndio nguzo bora ya maisha yako. One of the greatest title in the world is parents, and one of the biggest blessings in the world is to have a parents to call mom and dad. Ndio kitu ambacho amemaanisha Mwijaku na aka hashtag pale ask Mwijaku, hatukufundishi, see you at the top. Na inaonekana ni maneno mazuri sana kutoka kwa Mwijaku, na tunamtakia kila laheri kuandika ujumbe wake huo kwenye ukurasa wa Instagram kukumbusha wanaume wengine ambao wamekuwa kama hawajali familia zao, lakini pia hawajali wazazi wao. So blessing sana kwake kwa sababu imekuwa mara nyingi akiweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa kutoa kashfa kwa wasanii wengine ambao wanafanya vizuri, lakini kwa upande wetu tunaona imekaa kama biashara, lakini kwa hiki ambacho mara moja moja huwa anakiandika kinatengeneza mantiki nzuri sana kwenye public. Point ya msingi, fanya kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata stori zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, kwenye Instagram nifuate kama Babu Ali ile the best. Sasa hivi tumeiondoa, sio? Mfuate Tony kama director at director_Tony Mark kwenye Instagram, na J&R Mtita TV tufuate kama J&R Mtita TV. Na sasa hivi nataka nikupe habari nzuri, udhamini mnene wa J&R Mtita Unisex Saloon ambazo zinapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kituo cha polisi. Ukifika pale ukapate huduma bora. Mikwambe Kigamboni, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Temeke Sudan. Wafuate kwenye Instagram kama J&R Mtita Unisex Saloon. Mimi naitwa Babu Ali the best.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.